Dabi haizoeleki kwa kweli. Dabi haizoeleki, ni atakayechanga karata zake vizuri ndo anayepata ushindi. Nafikiri kwa sasa hivi timu ambayo inakuwa na pressure kubwa ambayo tusifungwe ni Simba, tofauti na Yanga. Sasa kikubwa ambacho kinaweza kiwakosti hata Yanga ni hivyo kwamba Simba tushawazoea kuwafunga hivi karibuni. Kwa hiyo hiyo ndo inaweza ikawa tatizo kubwa kwa upande wa Yanga.
Nimeambia mko mkielekea kwenye dabi mnakabidhi simu. Yaani afu lakini kwenye tukio hilo nikaambia Mwasyika ashagoma kukabidhi simu. Ili kuwaje?
Mi ajira yangu ni mpira. Sasa kama mi ni mpira, simu haiwezi kuniletea madhara, sababu simu tunakuwa nazo sio kwamba naitumia mimi. Una familia, una nini, lazima wajulie hali, mmeamkaje huko, mnaendeleaje. Kwa hiyo ukichukua simu siku mbili au tatu, vile vile unaniathiri mimi kisaikolojia.
Karibu mtazamaji wa Bwigane TV, tunazungumza michezo. Unapoiona Bwigane TV basi ujue tunazungumza michezo. E bwana, mimi ni Cosma Constantino na hii Bwigane TV. Nyuma ya kamera na kisha anachukua picha nzuri kabisa ni Ulugu. Kuelekea mtanange wa Jumamosi, imebaki siku moja tu. Leo tuko hapa maeneo ya Karume kupiga story na mchezaji wa zamani ambaye ameshashiriki dabi kadhaa, lakini alikuwa anatokea pale Young Africans. Leo ni bahati kubwa sisi Bwigane kwenda kuzungumza naye, atuambie, atupitishe zamani dabi zilikuwaje, lakini pia na yeye atuambie anashabikia timu gani mpaka sasa au bado yupo Young Africans kuelekea mchezo huo wa kesho kutwa, anazungumza lipi zaidi. Endelea kusalia nasi hapa, usisahau kusubscribe, comment na kulike. E bwana, heshima yako.
Safi, asante.
Kwema.
Kwema kabisa.
Stefano Mwasyika, eh?
Naam. Yes.
Vipi, hujamisi soka?
Hamna, sababu tunaangalia bado tupo kwenye mpira. Tuna stafu mazoezi tu, ila mpira bado tunacheza. Yep.
Ukaona nisitoke kwenye karia hii, ni basi ngoja nije niwauzie basi hata viatu wadau.
Muda mrefu nipo hapa, hata wakati nacheza nilikuwepo. Kwa hiyo nipowepo kwenye mpira na hapa nilikuwa na sehemu yangu ya kazi.
Miaka mingapi hivi?
10 na kitu inafika.
Uzalendo kwanza.
Ndio.
Kwanza kabla tujaanza kutupitisha wewe tupitishe kwenye dabi za zamani, nataka kutambua mpaka sasa hivi unashabikia timu gani?
Mi bado timu yangu inaeleweka, Young Africans.
Young Africans. Okay, sawa, tupitishe basi. Hivi zamani ilikuwaje kwanza? Kabla ya kuelekea kwenye yani kama mnaelekea kwenye dabi ilikuwaje? Shamra shamra zilikuwaje kama safari hii au ilikuwaje?
Dabi nafikiri kwa sasa hivi naweza nikasema haina pressure kubwa kama zamani hapo nyuma. Nafikiri nyuma palikuwa na pressure kubwa tofauti na sasa hivi. Okay, dabi ilikuwa na mambo mengi nje ya uwanja, asilimia kubwa ilikuwa watu wanachukulia hivyo, lakini sasa hivi dabi ya sasa hivi ni ndani ya uwanja. Asilimia kubwa roji ya ndana amesajili vizuri ndo anayepata matokeo. Lakini hapo nyuma ilikuwa yule ambaye unamzania hayuko vizuri kwenye usajili ndo alikuwa anapata matokeo asilimia kubwa, lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Kama umesajili vizuri utaweza ukapata matokeo. Kwa hiyo nafikiri psychology ya zamani na saizi ishakuwa tofauti.
Okay.
Yeah.
Kuna utofauti mkubwa sana.
Utofauti upo sababu si tunaona timu inayosajili vizuri ndo inayofanya vizuri. Yeah.
Stefano alikuwa anacheza namba ngapi? Data zangu zinaniambia ni beki, eh?
Yeah, nafikiri wengi wamenifahamu kwamba nacheza beki, lakini mimi nilikuwa nacheza mbele. Ilitokea tu sehemu mtu kaumia nikarudi kucheza nafasi ya namba 3, basi nikawa namba 3. Yeah.
Wewe ukafiti mpaka una stafu mpira hapo hapo.
Yeah, hamna, mara ya mwisho huku mimi nimepandisha KMC nilikuwa nacheza mbele, nilikuwa striker. Yeah.
Kwa hiyo ni striker lakini pia unauwasha namba 3.
Hamna, mi rasmi kwamba nilikuwa nacheza namba 3 au wapi, labda kwenye timu ya taifa ndo asilimia kubwa nilikuwa nacheza nafasi hiyo namba 3 na Yanga. Na hata kama mtu alikuwa anafuatilia Yanga, kuna baadhi za mechi nilikuwa nacheza mbele. Yeah.
Kitu gani amekimisi jamani Mwasyika akikumbuka dabi?
Dabi ina vitu vyake na masala yake. Kabla mjafika kwenye mchezo wenyewe ni mambo mengi ambayo yanakuwepo. Asilimia kubwa inakuwa pressure kubwa sana kwa mashabiki, sababu inategemea mechi iliyopita matokeo yalikuwaje. Lakini unaweza ukakuta mechi iliyopita timu moja ilifungwa, kwa hiyo pressure kubwa inakuwa kwa ile timu iliyofungwa. Yeah.
Kama sasa hivi tunavyomwona Simba mchezo wa mwisho na Coastal Union yakuwa matokeo mazuri sana.
Ukiachana na Coastal Union, nachokisemea kwamba mchezo uliopita Simba wamefungwa, naweza nikasema mfululizo wamefungwa sasa hivi. Kwa hiyo Simba ya naizungumzia dabi.
Okay, unazungumzia dabi bado.
Kwa hiyo nafikiri kwa sasa hivi timu ambayo inakuwa na pressure kubwa ambayo tusifungwe ni Simba, tofauti na Yanga.
Okay.
Sasa kikubwa ambacho kinaweza kiwakosti hata Yanga ni hivyo kwamba Simba tushawazoea kuwafunga hivi karibuni. Kwa hiyo hiyo ndo inaweza ikawa tatizo kubwa kwa upande wa Yanga.
Ulikuwa unacheza mbele kama striker, umesema hivyo.
Ya, nimecheza
Ushaifunga kwenye dabi yote?
dabi, nimefunga, nimemfunga Kaseja nakumbuka penalty. Yeah.
Ulifunga penati. Ilikuwaje hiyo siku wewe ulivyofunga penati? Alafu tunatazamia mchezaji akifunga kwenye dabi inakuwa kama tayari ni historia kubwa sana kwake.
Amna, ni kujiamini sababu binafsi mimi nilikuwa huwa siogopi kwamba hii dabi eti sijui kuna nini, nikawa na pressure kubwa, ilikuwa so desturi yangu. So kwenye timu lazima kunakuwa na watu ambao wamechaguliwa maalum wa kupiga penati mchezo wowote, hata dabi kitokea. Sasa kilichokuwa kimetokea siku hiyo, wale wote waliochaguliwa ambao ndo walikuwa first wa kupiga penati wote wakawa wameondoka, wameenda kunywa maji.
Ndio. Okay, sawa. Okay, hivi nilikuwa nauliza uliza nipate kujua. Mi zamani sikuwepo of course, hiyo miaka gani kwani?
Mi nimeingia Yanga 2009 na 10. Kwa hiyo nimetoka 2014.
Sina miaka 10 na ngapi? Hata ndo nakimbizia kimbizia 10, nilikuwa bado mdogo. Nimeambia mko mkielekea kwenye dabi mnakabidhi simu. Yaani afu lakini kwenye tukio hilo nikaambiwa Mwasyika ashagoma kukabidhi simu. Ili kuwaje?
Mimi ndo kama nilivyokuambia, mimi mwenyewe najiamini kwanza. Kazi ambayo unafanya lazima ujiamini kwamba mimi nafanya kazi hii, unakuwa unajiamini we mwenyewe kwamba sababu mi ajira yangu ni mpira. Sasa kama mi ni mpira, simu haiwezi kuniletea madhara, sababu simu tunakuwa nazo sio kwamba naitumia mimi. Una familia, una nini, lazima wajulie hali, mmeamkaje huko, mnaendeleaje. Kwa hiyo ukichukua simu siku mbili au tatu, vile vile unaniathiri mimi kisaikolojia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli nilikuwa sikubaliani nacho kweli.
Wengine hawakupiga faini na nini au ilikuwaje?
Hapana.
Au faini za magazeti.
Hapana. Kunipiga faini. Sababu mimi nilikuwa nasema tu kweli. Nyie niangalieni uwanjani. Sasa ninajiamini, mazoezi nafanya. Kwa hiyo ukisema ukichukua simu na penyewe haitakusaidia. Sababu mimi ninachokijua ni kwenye kazi ya mpira ni kulala mapema, upumzike mapema, ule vizuri basi.
Sasa lengo la wao kunyang'anya simu ilikuwa ni nini?
Mimi nafikiri lengo la kunyang'anya simu ni watu kuto kupumzika mapema. Sababu mtu akiwa na simu analala saa 8, saa ngapi. Kwa hiyo nafikiri ni hilo kwamba na mambo mengine wale ambao wanaweza kusema wengine hawajacheza mpira wanaweza kusema simu inaweza ikarahisisha mtu kuihujumu timu.
Kupokea kabahasha upande wa pili.
Lakini mimi sikubaliani nacho hicho. Kwa teknolojia ya sasa hivi hata ukichukua hela upande wa pili watu watajua siku hiyo hiyo. Sababu kuna mitandao, mtu anaweza kaingia tu kwenye mtandao akaona kama ni miamala imeingia, wanaona. Lakini asilimia kubwa ilikuwa muda mwingine ni kuchafuana tu watu kwamba huyu kachukua hii, kachukua hii. Sababu mimi mwenyewe ishawahi kunitokea hii. Kabla siku mbili tatu kukutana Simba na Yanga nilikuwa napigiwa simu na watu fanya hivi fanya hivi, lakini nilishikisha viongozi, ila viongozi hawakufanya chochote.
Kumbe mambo yapo kweli.
Yapo, ni kweli yapo. Yes.
Okay, sawa, tuelekee kwenye dabi sasa. Jumamosi, dabi ya watoto wa Kariakoo, tunamtazama Simba anamkaribisha Young Africans. Hebu kwa uzoefu wako ukilinganisha dabi za zamani na dabi za sasa hivi, tunavyoelekea kwenye dabi hii, unazungumza nini na unatazamia mchezo utakuwa ni wa namna gani?
Dabi hii ni tofauti na watu watakavyoichukulia kwamba mechi iliyopita Simba walofungwa, naweza kusema asilimia kubwa wachezaji wengi walikuwa wageni. Walikuwa hawajui dabi ya Simba na Yanga ipoje, lakini walofungwa ndio.
Walifungwa goli moja.
Lakini sasa hivi nafikiri hata Yanga waliingia wachache, lakini wale wengine walioingia walikuwa ni, naweza kusema ni wazoefu ambao ligi yetu wanaijua, tofauti na wageni wale waliotoka nje kuja kusajiliwa Simba. Kwa hiyo ni mechi ambayo sasa hivi naweza kukwambia haitabiriki mpaka sasa hivi, sababu naweza kusema Yanga ndio, Yanga wako vizuri naweza kusema kuliko Simba, lakini kwa sasa wachezaji wageni wale ambao wameingia kwenye kikosi cha Simba tayari washazoea dabi ni nini, ligi ya Tanzania ikoje. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu.
Nafikiri dakika 90 zinaweza zikaamua nani anaweza kupata ushindi.
Hivi hii kuna kauli ya kusema dabi haizoeleki. Wewe kwa experience yako uliokuwa nayo ni kweli?
Dabi haizoeleki kwa kweli. Dabi haizoeleki, ni atakayechanga karata zake vizuri ndo anayepata ushindi. Maana nyuma ndo kama nilivyoongelea mwanzo kwamba unaweza ukaibeza hii timu kwamba hawako vizuri, sisi ndo tuko vizuri, lakini wewe ukawa vizuri ndo ukafungwa. Kwa hiyo dabi huwa haizoeleki hata siku moja.
Hivi ukifikaga uwanjani ukiwa unatazama mpira Young Africans, dabi ya Young Africans na Simba, bila shaka wewe unashuhudia. Mchezaji yupi huwa anakukosha sana unasemaga haya yalikuwa mambo yangu haya?
Kwa sasa hivi naweza kusema si mpira tuliokuwa tunacheza na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwanza kabisa ni mifumo ambayo imebadilika sana sasa hivi tofauti na nyuma tulivyokuwa tunacheza. Asilimia kubwa tulikuwa tunacheza 4-4-2, hamna ile 4 sijui 3-5-2, sijui 4-4 5-3-3 au 4-3-3, ilikuwa ni ngumu tu. Unakuta mwalimu anacheza 4-4-2, kwa hiyo kila mtu sehemu yake anakuwa kakaba wa juu kakaba wake, lakini sasa hivi mpira mnacheza hizi timu. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ushirikiano uwanjani ndio huwa unawapa watu ushindi. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi mpira umebadilika naweza kusema, na wapo wachezaji wanaocheza vizuri, ila tofauti na sisi tulivyokuwa tunacheza. Unaweza kusema sisi tulikuwa tunatumia akili na nguvu sana, lakini sasa hivi ukitaka kuangalia nguvu imepungua sana kuliko akili. Kwa mpira wa sasa hivi naweza kusema ni rahisi tofauti na kwetu.
Ukitumia nguvu madhara yake tunafahamu. Zamani sheria zilikuwa zibani sana.
Kutumia nguvu sio kwamba unatumia nguvu, unatumia nguvu kumiliki mpira au unapokutana na mpinzani ili asinyang'anye mpira. Kwa hiyo lazima utumie nguvu. Lakini kwa sasa hivi nafikiri hata maumbo nayo yanamata vile vile. Tofauti na maumbo ambayo sisi tumeyakuta na sasa hivi ni tofauti. Ndio maana nakwambia nyuma palikuwa na nguvu zaidi na akili kuliko sasa hivi. Sasa hivi natumika sana akili.
Okay, sawa. Karata yako sasa inakwenda wapi Jumamosi? Au bado utasema dabi haitabiriki?
Mi mpira sababu nimecheza na najua siwezi kumpa mtu kwamba huyu atashinda. Lakini dakika 90 nafikiri zitaamua. Sababu Simba nayo umeona haijapoteza mchezo toka ligi imeanza, Yanga hawajapoteza. Kwa hiyo nafikiri zote ziko 50-50. Yoyote ambaye atafanya vizuri nafikiri atashinda hii mechi.
Hivi kocha mzuri huwa inachangia kupelekea kupata matokeo mazuri au inategemeana na wachezaji?
Kocha mzuri ni yule ambaye ana timu nzuri. Ndio kocha mzuri. Ana wachezaji wazuri ambao wanaelezeka, akiwafundisha wanafuata. Unaweza ukawa kocha mzuri alafu kawa huna wachezaji quality ile ambayo inatakiwa, huwezi ukafanya vizuri. Ndio maana hata tunaangalia Pep Guardiola akienda sehemu yoyote anatafuta wachezaji ambao wana quality ambaye anaitaka yeye, ndio maana anapata mafanikio. Kwa hiyo unaweza ukamchukua Pep Guardiola ukampa Brighton akashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri ndio hivyo.
Okay, timu ya taifa, na umenigusia kwamba ushaishiriki kwenye timu ya taifa.
Naam.
Vipi enzi hizo ilikuwaje ulivyokuwa unashiriki? Maana sasa hivi tunaona timu ya taifa ya kwetu hadi mashabiki hawana imani na timu yao.
Mashabiki naweza kusema ni wale watu ambao wanapenda kitu kinachofanya vizuri. Shabiki hajui kufungwa kwanza. Cha kwanza lazima ujue shabiki hajui kufungwa. Timu ya taifa ya kwetu tuna vijana wazuri ambao wanachipukia na tuna wazoefu ambao wapo ambao wanaweza kutusaidia kwa sasa hivi. Wakati wale vijana wanaochipukia wanajifunza kwa wale kupata uzoefu dakika kadhaa ngapi, lakini sasa hivi sisi kinachotuangusha naweza kusemea na vile vile hata waandishi wa habari wale ambao ndo wanaonekana kama kioo cha kutangaza mpira wetu, sometime wanakuwa wanatosha kwamba fulani kazeeka kazeeka. Kwa hiyo hata makocha wetu wanafuata hivyo hivyo. Kwa hiyo wanaacha mtu ambaye anaweza katusaidia kwa sasa hivi, wanamuona kweli kazeeka, anabaki anaachwa. Kwa hiyo wamemuona kijana kacheza mechi mbili, wanajua huyu anaweza kusaidia timu ya taifa. Ni kitu ambacho naweza kusema muda mwingine kinawapoteza vijana.
Sababu namchukua kijana kacheza mechi mbili kwenye ligi kafanya vizuri, unaenda unamwanzisha kwenye national team, hawezi kuperform hata siku moja. Kwa hiyo lazima yule azoee kwanza. Na ndio kinachotukosti kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunafuata, naweza kusema mihemko ya baadhi ya watu kuongea fulani yuko vizuri, yuko vizuri, hata sisi tunachukulia hivyo hivyo, ndio kinachotukuta kwenye national team. Lakini tuna wachezaji bado wazoefu ambao wapo kwenye ligi ambao wanaweza kutusaidia kwa hawa wanaokuja sasa hivi wapate uzoefu watusaidie baadaye.
Kwa hiyo ushauri wako, wengi wamekuwa wakimbeza Samatta, Msuva, hawa tunaona ni wachezaji wa Kongo, lakini na Himid Mao tunaona naye kwa mfano mchezo uliopita amepata nafasi ya mwisho mwisho, lakini hawa ni wa Kongo. Wewe unafikiri kuwa na wachezaji kama hawa wote wakiungana wanaweza kuleta matokeo yaliyokuwa mazuri?
Mtu ambaye ni mkongwe huwezi ukamuingiza kipindi cha pili au kwamba aenda akakusaidia. Inategemea na umri wake kwanza, naweza kusemea, sababu kijana ambaye anaweza akakusaidia ni yule ukamuingiza anaingiza na nguvu zake, lakini mtu ambaye umri umeenda ukamuingiza dakika za jioni kwamba aenda akakave au akakusaidia kitu inakuwa ni ngumu. Yule experience lazima umwanzishe. Baadaye kama mambo yameharibika ndo unaweza ukaingiza nguvu mpya. Hii wanaowabeza wakina Samatta, sijui Msuva, hata wakina Boko wanastahili kucheza kwa sasa hivi, sababu hatuna, wanastahili kucheza kabisa.
Na kina Boko
Mimi nasema 100% Boko anastahili kucheza kwenye timu ya taifa. Wakina Mkude wapo ambao ndo wazoefu sasa hivi, lakini sisi wenyewe waandishi au nani tushawazeesha. Kwa hiyo hata walimu na wenyewe wanafuata vile vile. Sasa unafikiri nani atakusaidia?
wanapata uoga
Kwa mfano kama wanakuwa waoga, kama leo hii uwezo kumtoa kijana amecheza mechi 3 au 4 msimu wa mwaka huu, unaenda ukamwanzisha national team, ni kitu kwangu mimi naona ni kigumu. Sijui kwa wengine, lakini kwangu mimi naona ni kigumu ambaye nimepita huko.
alafu enda kukutana na wachezaji wenye quality kutoka Kongo, wanacheza timu za huko Ulaya.
Yeah. Unakutana na watu ambao ni experience. Ukitaka kuangalia kwamba sisi tunachezesha vijana, vijana wale inatakiwa kwenye friend match ndo wazoee, lakini sio kwenye mashindano. Kwenye mashindano ni kitu tofauti na friend match. Kwa hiyo wale inatakiwa wazoee kwenye friend match, sio mechi. Sababu hata si wenyewe tunawapoteza. Unapompa mechi akishindwa kabisa kucheza tayari ushampoteza. Kesho hautamuita, utaona huyu nimempa nafasi kafanya ovyo. Kesho hautamuita. Kwa hiyo tayari ushamharibu kisaikolojia. Kwa hiyo wale vijana wanaofanya vizuri wanaitwa, wanakuwepo na timu, wamesafiri na timu, kacheza dakika 2 zimeisha, ndo anazoea. Una wako wazoefu ambao wanasaidia. Nafikiri hicho ndo kinachotukwamisha sasa hivi. Tutakuwa tunapiga hatua 2 mbele, sifuri zinakuwa nyingi nyuma.
Unaiona nafasi ya Taifa Stars kufuzu sasa kwa michezo miwili ambayo imebaki?
Nafasi ipo kama watajituma, nafasi ipo sababu tushaona Guinea wanavyocheza, Ethiopia tuliona, ndo nafasi ambazo zimebaki. Kwa hiyo wakijitahidi, wakijitolea tunaweza kupita.
Nyingine Guinea tulimbeza naye huenda asipate point na nini, saizi ana pointi 6 kashatupita Tanzania. Kwa mpira anaopiga saizi Guinea hujakutana na Tanzania, quality ya Tanzania unavyokiona kile kikosi, kama mwalimu hatobadilisha, unafikiri utakuwa mpira tutaweza kupita kweli kwa Guinea?
Tusiongelee pembeni, wakina Msuva wanahusika kwenye kucheza hizi mechi zilizobakia. Sasa ukisema kwenda na vijana tunajidanganya, sababu vijana bado hawana experience ya kwenda kupambana na wale Guinea, na of course Guinea tumekutana nao, kuna wachezaji hao baadhi walikuwa wanaumwa, nafikiri washarudi, juzi karudi, Ethiopia kaanza dakika 25 washafunga goli 2. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni experience yupo pale. Mtu anacheza Borussia Dortmund na anaingia anafunga, anakutana na Bayern kabla hajaenda Borussia anafunga, ujue ni mtu ambaye ni hatari. Kwa hiyo kikubwa lazima tuwe na tahadhari tu. Wachezaji ambao wanapata nafasi kwenye timu ya taifa wakapambane kwa ajili ya taifa lao.
Okay, mimi nikushukuru, kila laheri na mchezo mwema wa dabi hapo kesho kutwa.
Asante sana.
Bwana, mimi ni Cosma Constantino, hii ni Bwigane TV na kusihi tu endelea kutazama, tufuatilie kupitia michezo, tunabonga michezo masaa 24. Picha nzuri kabisa inachukuliwa na Bwana Urugu.
Huyu ni Stefano, mchezaji wa zamani wa Young Africans, ametupitisha historia ya zamani, lakini dabi, maandalizi ya dabi yalikuwaje, lakini na safari hii yeye anasema bado dabi ya zamani na sasa hivi ilikuwa ni kuna utofauti wake, japo kuna mambo ambayo yameongezeka sasa hivi. Lakini tumegusia timu ya Taifa Stars, yeye anavyosema ushauri wake kama ulivyomsikia, wakongwe ni wakongwe tu, wanahitajika kijiji, hakikosi wazee. Bwana, subscribe, comment na kulike. Asante.